Kitu ambacho kinaweza kikatokea miaka mitano baadaye, wengine wasijue, lakini Mungu akakufunulia wewe pamoja na hali yako ulionayo, na ukaanza kudili na mambo ambayo wengine bado hawajayaona. Hii ni neema ambayo tumepewa. Kama kuna mtu ananielewa, hebu amshangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana anasema tauni haitaikaribia nyumba yako. Pindi nyumba za wengine zinapopigwa na tauni, ya kwako haitakaribiwa na kitu kinaitwa tauni au magonjwa, kwa sababu umepewa uwezo wa kusikia, wa kuona kile kitu kabla hakijatokea. Kwa hiyo pindi unapokiona kabla hakijatokea, Mungu anakupatia uwezo wa kukabiliana nacho, hakiwezi kutokea kwako na kwa familia yako. Kuna mtu ananielewa? Haleluya, haleluya. Unaona viongozi wetu wa serikali, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Adui anaweza akapanga kitu kwenye ulimwengu wa kiroho. Wana hela, wana mafanikio, Bwana Yesu asifiwe, wana magari, wana makampuni, wana mashirika, wana ndege, lakini hawajui kwa sababu hawajaokoka, hawajui kile kinachokuja mbele. Kwa pindi Mungu anapoamua kukufunulia kitu ambacho kinakuja mbele, inaweza ikawa ni ajali au magonjwa, chochote ambacho shetani anakiandaa, Mungu anaweza kukufunulia, alafu ukaomba kwa ajili yao na kile kitu kisiwapate. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Kazi yako ni Mungu ndiye anayetambua. Haleluya. Tumepewa kitu ambacho ni cha tofauti, wengine hawana. Nimechagua kutafuta vitu ambavyo havijatokea bado. Ninataka kuona vitu ambavyo wengine bado hawajaviona. Hiki ndicho nilichoitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatafuta kusikia sauti ambayo wengine bado hawajaisikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Juzi nikafundisha nikasema sisi sote ni makuhani. Kila anayeingia hapa ni kuhani, lakini si kila anayeingia hapa ana madhabahu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna watu ambao wamechaguliwa wanaongoza kwenye madhabahu, lakini una madhabahu kwa sababu kanuni ya kuhani kwenye kitabu cha kwenye Agano la Kale, makuhani ni watu ambao walikuwa wanasimama madhabahuni, kazi yao ni kuwapatanisha watu na Mungu. Hiyo ndio kazi yao. Na kama wewe ni kuhani, unao madhabahu. Madhabahu yako ni pale unapojifungia chumbani, rakata yadaposha, unaanza kuzuia vitu ambavyo wengine hawawezi kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu kwa miguu yako. Kuna vitu ambavyo ni vya sirini. Kitu ambacho tunakwenda kuomba saa hii, tunakwenda kumwomba Bwana. Adui amepofusha macho ya watu. Sisi hatupaswi kuishi kama watu wa kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. Sisi ni mawakili wa Mungu aliye juu. Tunauwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Haleluya. Tuliyembeba ni mwenye uweza aliyeumba ulimwengu wote. Na leo tutakwenda kuomba kwa ajili ya roho ambazo zinaturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungekuwa na spidi. Biblia inasema hivi, ni heri uwe moto kuliko uwe vuguvugu. Kwa sababu gani? Nitakwambia. Pindi unapokuwa moto, wale ambao ni vuguvugu au baridi watakuja kuota moto ulionao. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Pindi wewe unapowaka moto, kule nje kuna baridi, watafuata ule moto ulionao. Hakuna mtu anakaa kwenye baridi akaona moto asiende kuota moto, na akija kuota moto anaambukizwa moto. Come on, sisi ni moto ulao, miili yetu ni moto ulao. Nimechagua kuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kinatufanya kuwa wavuguvugu, kuwa wabaridi, kinachoturudisha nyuma, hiyo ni maagano, hiyo ni nguvu za kichawi, mizimu kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunakwenda chochote ambacho kinaturudisha nyuma kila leo, tunakwenda kukiangusha. Tumepewa mamlaka. Yesu akasema nimewapa mamlaka. Mamlaka uliopewa unayatumiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Una mamlaka ya kuamrisha chochote kikatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana. Huu ni wakati ambao tunaenda mbele bila kurudi nyuma. Tunaenda mbele bila kuangalia nyuma. Mke wa Lutu alipoangalia nyuma aliganda. Kuna watu wamepigwa ganzi ya kiroho kwa sababu kuna roho zinazorudisha nyuma. Come on, tunaenda mbele kwa jina la Yesu. Kila mmoja aanze kuomba, na ninaomba pindi unapoomba haya maombi, ingia rohoni, ingia kwenye ulimwengu wa roho, achilia maneno ambayo yana nguvu za Roho Mtakatifu nyuma yake. Chochote ambacho kinakurudisha nyuma, chochote kinachokuzuia, chochote kinachokuchelewesha, kwa jina la Yesu. Wengi wanatutegemea. Kuna mambo ambayo Mungu ameachilia hatuwezi kuyaona kwa sababu kuna maagano, kuna vifungo, kuna kamba za kiroho zilizotushikilia, kuna maneno yaliyotufunga yanayotuzuia kwenda mbele. Kwa jina la Yesu inapanda kwenye ulimwengu wa roho kila roho zinazoturudisha nyuma, kwa jina la Yesu. Shetani sikia, inakuja na jeshi, inapanda na jeshi la moto. Kayadaba rapoko shataya, kwa jina la Yesu. Wajumbe waliotengwa kwa ajili ya kukurudisha nyuma, wajumbe waliotengwa kwa ajili ya kukuzuia kuomba, wajumbe waliotengwa kwa ajili ya kukukumbusha mambo yaliyopita na kukuondolea confidence wakati wa kuomba, kwa jina la Yesu. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Nalipua leo roho yoyote ile inayoturudisha nyuma kwa damu, kwa damu ya Yesu. Ropoko shakata rapataba leke shakadaya manderebosa karapo ropoko shapakataya. Kuna mtu anasema, oh, nimekuwa na hali ya kurudi nyuma, ya kusimama na kuanguka. Anasema haihitajiki, inuka uangaze, nuru yako imekuja. Chochote kilichokushikilia, chochote kilichokushikilia, kwa jina la Yesu, mizimu ya huko kwenu iliyokamata, iliyokamata, iliyokamata eneo lolote la maisha yako, uhalali wowote walionao, lipua, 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 lipua. Bwana anatutegemea kwa ajili ya ulimwengu huu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kupitia wana wa Mungu. Chochote kinachonichelewesha, chochote kinachonizuia, kila nguvu zinazoniangusha mara kwa mara, nazilipua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu akainuka katika mamlaka akasema, shetani ana kitu kwangu, chochote cha adui kwenye maisha yangu. Kila mmoja aombe. Omba, omba, omba. Rapakataba rakoshataya. We adui unaangusha watu, unazuia watu kuomba, watu ambao uwepo wa maombi ni kanisani tu, lakini nyumbani wanasikia uzito. Kwa jina la Yesu naachilia moto ulao, naachilia moto ulao, nalipua leo, nalipua leo, nakamata anga, twende tupande kwenye anga, wakuu wa anga, wafalme, wakuu wa giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakuja kwa jina la mfalme wa wafalme, kwa jina la Yesu tunaangusha leo kila nguvu zilizosimama kwenye anga kwa ajili ya kuturudisha nyuma, kwa ajili ya kutuchelewesha. Lakadaba kayadabababa ropoko shataya rabo rakadayala repo shataya haraba radabo. Moto unawaka kwenye ulimwengu wa roho, moto unawaka, moto unawaka. Watu waliowekewa mipaka, mipaka ya kipepo iliyosimamishwa, oh, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo. Watu ambao adui amebeba utayari wao, watu ambao adui amebeba utayari wao, kwa jina la Yesu. Watu waliozimwa macho ya rohoni, naachilia moto ulao, naachilia moto ulao, naachilia moto ulao. Sasa niko na malaika, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Nimechagua, sitaki wokovu wa kawaida, sitaki wokovu wa mazoea. Lazima ule utukufu wa Bwana wa nyakati za mwisho uonekane kwenye kizazi hiki kwa jina la Yesu. Nalipua leo kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila uchawi, kila ushirikina, maagano ya kichawi kwa jina la Yesu. Roho zinazokulimita, omba, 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 omba. Washa moto kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nguvu zilizosimama, nguvu zisizoonekana zinazokushambulia kwa siri, nguvu zisizoonekana zilizo Na shetani kwa ajili ya kushambulia eneo lako la kiroho, eneo la maombi, kwa jina la Yesu achilia moto lao. Kayada baba ropoko shataya. Macho ya watu yanaona tena, masikio ya watu yanasikia tena mambo ambayo Bwana amewaandalia wale wampendao, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Hivi ni vita, usiombe kilegevu. Omba, omba, omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Macho yafunguliwe mpaka yaone vitu ambavyo wengine bado hawajaviona, vitu ambavyo wengine bado hawajasikia, havijaingia kwenye mioyo yao, hazijaingia kwenye fahamu zao. Inafungua fahamu za watu, inafungua macho ya watu, inafungua masikio ya watu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua leo, nafungua leo huo upofu wa kiroho uliozima macho ya mtu, macho ya mtu ambaye alikuwa anaona vitu kabla havijatokea, adui akazima macho yake. Kwa jina la Yesu nalipua leo, natupa miali ya moto kwenye hayo macho. Achia hayo macho, achia hayo macho. Watu ambao walikuwa wanaona ajali, watu ambao walikuwa wanaona mauti wanaipangua, adui akazima macho yao, kwa jina la Yesu achia leo, kwa damu ya Yesu achia leo, kwa damu ya Yesu. Yana kazi kwa ajili ya ufalme. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe dhabihu, iwe dhabihu kwa jina la Yesu. Kiungo chochote kilichoshikiliwa na adui kiachiliwe leo, tunavitoa kwa dhabihu kwa ajili ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa mikono yako. Oh, haleluya, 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 haleluya. Sisi ni watu tuliochaguliwa kuona mambo ambayo bado hayajaonekana. Shangilie Bwana kwa mikono yako. Tukuze Bwana aliye hai, tukuze Bwana aliye hai. Oh, kayanda rababa roboko shataya. Pokea utukufu Bwana wa mabwana. Katika nyakati hizi umetuchagua, umetuamini, umetukabidhi jukumu la kusimamisha ufalme wako kwenye familia zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye taifa letu, kwenye ulimwengu wote. Umetuchagua, viungo vyetu vitatumika kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa Mungu katika nyakati hizi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory to God.
Hallelujah. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haikuwa rahisi jamani,
Kufika hapa ni mkono wa Mungu
ni mkono wa Mungu, oh, umenibeba.
umetubeba, haijawa rahisi
Haijawa si kitu rahisi.
kufika hapa, mkono wa
Safari ya imani ina mabonde na milima,
umenibeba, haijawa
haijawa.
rahisi.
Tunamhitaji Mungu hapa.
Oh, kufika hapa mkono wa Mungu
Oh, bila yeye huwezi.
umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono.
Yeah. Baba peke yake. Ah. Oh. Tumepitia mengi, ni Bwana
Haijawa rahisi kufika hapa,
anayetuinua, ni Bwana anayetutetea, ni Bwana.
Yawe umetubeba.
Hey! Jehova
Hata tungekuwa na elimu kiasi gani tusingeweza, ni mkono wa Yawe umetubeba.
Baba, yes. Hey, hey.
Hata tungekuwa na fedha kiasi gani hatungeweza, ni mkono tu umetubeba.
Jina. Oh.
Twende namna hii. Twende. Wacha, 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 twende namna, twende, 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 twende. Haleluya, piga kelele kwa Bwana. Twende na twende, twende, twende. Wa, wa, wa.
Tulikwenda Muheza, tumerudi salama. Hizi ndio salamu. Bwana asifiwe. Tunamtukuza Bwana kwamba kupitia nyinyi mambo yamefanyika.
Hallelujah.
Majeshi ya malaika tuliyaona akipiga majini, mapepo, waganga wa kienyeji pale Muheza, hakuna aliyesimama. Tuna ulinzi mkubwa. Yesu tutampeleka kokote, tutampeleka Mwanza, tutampeleka Simiyu, tutampeleka Shinyanga, tutampeleka Bagamoyo, Zanzibar tutakwenda kila kona. Yesu anatawala.
Amen. Paza sauti yakisema takatifu
Hallelujah. Glory to God. Tumuinue peke yake.
na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema takatifu.
Yes. Oh, glory.
Hebu inua mikono yako juu, sema majeshi.
Jeshi.
Paza sauti yakisema na sisi asubuhi ya leo
Sisi watoto
tunapaza sauti Bwana tukisema
takatifu ni Bwana.
hayo majeshi ya malaika Bwana
Paza sauti
yakisema watu
takatifu ni Bwana.
na sisi watoto
Tumekuona Yesu,
watoto
tumekuona
Inua kinywa chako, sema majeshi ya malaika.
Jeshi ya malaika
Oh, yakisema
takatifu ni Bwana.
na sisi watoto wako leo
Watoto
Ondarabashakatabasa. Oh, tukisema oh, majeshi ya malaika Bwana wanapaza sauti Endarabosaka. Roposhekendarabosaka. Oh, na sisi watoto wako.
Sisi watoto wako
Oh, ni Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, wewe tu ni Bwana, wewe tu ni Bwana. Nasarenda mbele zako, wewe ni Bwana. Ni Bwana. Hata asubuhi ya leo ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Na kuabudu wewe ni Bwana, ni Bwana. Oh, wewe tu. Nasarenda mbele zako, wewe ni Bwana. Sijaona kama wewe. Wewe tu Bwana, unastahili kuheshimiwa, ni Bwana. Wewe tu. Hakuna kufanana na wewe, wewe ni Bwana.
Yes, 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 yes,
Wewe tu, wewe tu.
yes.
Unastahili kuabudiwa Bwana, ni Bwana.
Yeros.
Oh! Sijaona kufanana na wewe, wewe ni Bwana.
Ukisikia jeshi linaitwa, ujue kuna uvamizi kwenye mipaka ya nchi.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Bwana.
Ukisikia jeshi linaitwa, ujue kuna mtu ameingilia nchi.
Unastahili kuinuliwa, wewe ni Bwana. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Bwana.
Nasema tunapeleka majeshi sasa. Eneo lolote la biashara yako lililovamiwa, eneo lolote la ndoa yako lililovamiwa, nasema peleka majeshi, peleka majeshi, peleka majeshi, peleka majeshi, peleka majeshi, peleka majeshi.
Shakata. Yendarabosaka. Yekabosakataba.
Moko posa kata tene mesa, peleka majeshi. Kuna maeneo korofi, kuna tatizo haliwezekaniki. Leo tunapeleka jeshi, napeleka jeshi, napeleka jeshi. Ilo eneo korofi, ilo eneo korofi, ilo eneo korofi, napeleka jeshi, napeleka jeshi. Lika paka seke pito toto toto laka maka posa nda etene kiposoto toto to. Popote ambapo adui amevamia, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Usifikiri ni huyo mtu anashindana na wewe, nyuma yake kuna jeshi, nyuma yake kuna jeshi, nyuma yake kuna jeshi. Na sisi tuna majeshi sasa, tunaenda kijeshi kwa ajili ya yule mtoto aliyekamatwa, tunaenda kijeshi kwa yule anayeteswa hospitali, magonjwa ya mwachii, tunaingia kijeshi leo. Nasema naenda, naenda, naenda. Loko posa kata teneza zopo tota tota la pa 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 raka moko posata. Mgerasi alikuwa na jeshi nyuma yake, na Yesu aliingia kijeshi kwenye mji wa Wagerasi. Nenda kule kijijini kwako, matambiko yanapoendelea, peleka jeshi, peleka jeshi. Iwe ni kazini, wameinuka kinyume na wewe, kuna mambo yanaendelea, jeshi kila maka toto toto tele. Tunao malaika Bwana, tunao malaika, tunao malaika. Kwa nini unakaa kinyonge wewe? Peleka jeshi, peleka jeshi, peleka jeshi. Likapasa zopotonosa lekepeke tete, kila eneo lililokutesa kwa muda mrefu, wameng'ang'ana na uchumi wako, hawataki kuuachia, wameungana mizimu, wachawi wa mtaa, wakuu wa anga. Nasema tunawaletea jeshi. Danieli alipoona mambo hayaendi, alimuita kamanda mkuu. Gabrieli anasema, Danieli, mtu upendwaye sana, nimekuja kwa ajili ya maombi yako. Siku ya kwanza ulipotia ufahamu, ukaanza kuomba, ukaanza kuomba, majibu yaliachiliwa mbinguni. Omba, omba, malaika wako kazini, omba, omba, omba. Gabrieli akikwama, Mikaeli anakuja, Mikaeli anakuja. Atatatatata. Anasema tukipiga mkuu wa Uajemi anakuja mkuu wa Yunani. Usifikiri vita vimekwisha. Omba, omba, omba. Piga wakuu wa Uajemi, piga wakuu wa Yunani, na piga kila kona, na piga kanisa. Twende kijeshi. Adui halali anahangaika huku na huku, alitese kanisa. Peleka jeshi, peleka jeshi, peleka jeshi. Lakapasa ropokota, vikosi vyote vya mpinga Kristo napiga leo, napiga leo. Chochote cha mpinga Kristo kinachoinuka kwenye serikali, kinachoinuka kwenye familia, kinachoinuka popote pale, peleka jeshi, peleka jeshi. La pa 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 nokorobosata ineresa, ineresa, ineresa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo yanatendeka, kuna mambo yanatendeka. Kanisa likiomba, kanisa likiomba, loposa. Nani anatesa maisha yako? Nakwambia usifikiri ni yule, usifikiri ni yule, nyuma yake kuna jeshi. Ndio maana unaona mambo hayaendi, unaomba yanakwama. Peleka jeshi, peleka jeshi. Wako malaika, wako malaika, wako malaika. Na kaposata tenemenderosa. Unapoendelea kuomba wanabadilishana vikosi. Unapoendelea kuomba la pa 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 nokosakata lepesa zopotonokoposa likapata ropropokoseketa. Walimba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iweko amani. Walikuja kuzima uasi wa shetani, walikuja kuzima wachawi, walikuja kuzima, wakaimba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iweko amani. Nasema, nasema popote penye machafuko tunapeleka jeshi. Popote penye machafuko, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni Nafasi yako ya kazi, chochote kilichoshikiliwa, amesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu, utakuwa mkuu. Nitatikisa, nitatikisa, nitatikisa mataifa. Nasema Bwana anatikisa, anatikisa uchumi ulioshikiliwa, anatikisa, anatikisa. Otata onorosa rapapakasakata. Linaitwa jeshi la marejesho, jeshi la marejesho. Rapapapapapa romotonokota. Joeli 2 anasema nimelituma jeshi langu, nimelituma jeshi, nimelituma jeshi kwa ajili ya kurejesha vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na madumadu, vilivyochukuliwa na madeni. Hey, hey, moto pite, moto pite, moto pite, lipua kila kona, piga radi, haribu kazi zao zote, vuruga kila eneo. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Moto pite kwenye hiyo nyumba, moto pite kwenye hiyo familia, moto pite kwenye hiyo biashara. Nachoma chochote cha adui, chochote cha adui. La pakata nesepete, wanaojiita makata, wanaojiita subiani, wanaojiita maimuna, waka moto, majini mahaba, lipua, piga, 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 piga. Leo, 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 rapakasa zepete nikata, nalipua kila kona, nalipua kila kona. Libasa, ni Yesu peke yake anatawala, ni Yesu peke yake anatawala, ni Yesu peke yake anatawala. Mapenzi ya Baba yatimizwe duniani, amani iweko duniani, amani iweko duniani. Liko kwa watu aliowaridhia, haki zilizochukuliwa, walioonewa, walioteswa. Jeshi liko mtaani, jeshi liko mtaani, jeshi liko mtaani. Nakwambia leo, nenda kwenye biashara yako kijeshi, ingia ofisini kijeshi, laka moso toto, usifanye mchezo. Leo ni jeshi limeingia mtaani, hakuna wa kusimama, hakuna wa kuleta fujo. Na kama zete tono mosara. Oh. Yesu,
Yesu,
imekwisha.
oh,
Alisema imekwisha.
Yesu,
Rapakasata.
oh,
Tukuze tu Bwana.
Yesu, nakuita Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu. Orobosakata. Jibu la mambo yote, msaada wa kweli,
Yesu,
tumaini letu, ndipo tunapokimbilia.
Nakuita Yesu,
Yesu,
Yesu, wangu Yesu, hakuna kama wewe.
jiachie mbele za Bwana.
Asubuhi ya leo nakuita Yesu, wewe ni rafiki wa kweli, wewe ni kila kitu kwangu Bwana.
Acha kulia, unalo jina, mimi siwezi.
Yesu, mimi siwezi jambo lolote
Hapo ndipo napokimbilia. Yanaponifika hapa,
bila
nina mahali pa kukimbilia.
Yesu,
Yesu, oh,
mimi siwezi
ndiye anayenibeba
neno lolote
yanapokuwa mazito.
bila
Yesu kolo.
wewe.
Hey, hey,
Mimi siwezi, siwezi jambo
ah, Baba, watoto wako wamekuja mbele zako, wamekutukuza, tumekuinua Bwana, na tukajua umetupa neema kubwa.
Ndio Bwana, ndio umetupa neema Bwana.
Sante Mfalme wa wafalme.
Asante Mfalme.
Baraka zako ziwe juu ya kila mmoja anayetoka mahali hapa, akauone utukufu wako Bwana, akauone uweza ulio ndani ya hili jina.
Oh yes.
Oh Baba, watu wasione matendo ya shetani, waone uweza walionao katika Mungu, wamlinganishe Mungu na majaribu yao. Waone Daudi alimuona Goliati ni takataka, alimjua Mungu wake, alijua uwezo wa Mungu wake. Yaone hayo majaribu, itazame hiyo milima. Yesu wako anaweza, Yesu wako anatosha, anatosha. Oh Baba, nenda pamoja na kila mmoja, nenda na kila mtu kadiri ya imani yake, ukatende nao makubwa. Ripo sondorobosita. Ni katika jina la Yesu Kristo. Bariki na matoleo tunayokwenda kukutolea Bwana. Bariki Bwana kila mmoja aliyefika hapa kukutukuza na kukuinua, usimwache. Na kila mmoja atakayekimbilia mahali hapa akawe salama. Wagonjwa, wenye mateso, wenye shida zozote, Mungu tutakapokuwa tukiendelea kuwahudumia ukakutane nao, maana umepachagua mahali hapa kuwa mahali pa kukutana na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema ya Bwana iende na kila mmoja kwa utukufu wake. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Twakupa utukufu Emmanuel.
Amen. Wenye mahitaji
Twakupa utukufu Emmanuel.